Mazingira. Unanielewa kitu naongea, mtu wa Mungu? Mazingira. Mama alivyompelekea vile vifaranga, baba alikuwa ameajiriwa, anafanya kazi serikalini. Sasa mke wangu asikae bure. Tena aliongea kitu cha maana sana wakati tunachukua vifaranga pale. Akamwambia yule mama, ni mama mmoja wa huko Moshi, mtu wa Moshi kule. Akamwambia mama fulani, unajua mke wangu yeye hana kazi. Sasa naona au angalau najishughulisha na ufugaji. Kifo hakisemi natangulia nani anafuata nani. Isije ikampa shida maisha baadaye. Wazo la baba ni jema. Amenunua madawa, amenunua vyakula, amenunua nini, akasafiri wiki hizi mbili kikazi. Vifaranga vina wiki 3. Akamwachia kila kitu na nini. Mama amesikitika kabla sijamaliza na kusema. Kwa amemwachia bwana, kama umeme utakata, vifaranga vina tabia kulaliana giza likiwepo. Sora hii unawasha. Hey. Kuja kurudi hizo wiki mbili, vifaranga 500 amekuja kukuta vifaranga viko 50. 450 vimeisha. Na sio kwamba vilikuwa vinaumwa, vililaliana. Umeme ulikuwa unasumbua kipindi kile. Kwa ukikatika tu umeme. Sasa sikiliza alichoongea. Imekuwaje hivyo? Akasema we miradi mingine ni mateso. Kama ni umaskini wa babangu nitakufaga nao. Nianze tu mume wangu usiku kuacha usingizi kwanza kuamka kwenye vifaranga we. Hiyo adhabu. Adhabu hiyo mume wangu huwa unaliangalia na wewe. Usingizi niacha kweli, usingizi unavyokuwa mzito kweli, niseme kweli nitaamka. Naamka asubuhi nakuta vimekufa. Unawaka umeme saa ngapi umekatika, mimi nakuta vimekufa. Wakati wengine anasema mwele mwanamke akiwezeshwa anaweza. Anatamani mtu ampe mtaji, yeye ameletewa mtaji. Unajua sio wengine umaskini ni tatizo la mtaji. Tatizo la wengine ni hapa. Hapa. Sio mtaji, hapa. Haleluya. Mwambie jirani yako, mwambie tatizo la wengine ni hapa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Na ndugu zangu, nisiseme kwa kigugumizi, asilimia kubwa ya tatizo la umaskini wetu wa Tanzania liko hapa. Ndio maana unakuta mimi kwenye kitabu changu kisoma, utaangalia wale waliopata kitabu na wengine mtapata kitabu hicho. Soma tu pale mwanzo, sema watu mataifa ya nje wanatuita Tanzania ni nchi maskini, lakini wanaongozana kuja kuwekeza kwetu. Kama kwetu hakuna kitu wanakuja kufanya nini? Wanajua mali zipo, tatizo wanalijua hapa. Hawa watu hapa pana shida hapa. Ndio maana Musa akasema kapeleleze wale watu ni wa namna gani. Nchi yoyote inapotaka kuwekeza kwanza wanatusoma mazingira yetu. Hao watu tunaokwenda kuwekeza wakoje? Usingizi wa saa 8 twende. Alafu anatuchukua wenyewe ndio tunaenda kuendesha hizo shughuli. Kuna baadhi ya viwanda nimetembelea nilipokuwa naandika kitabu hiki. Kuna viwanda vingine nimetembelea, viwanda kabisa. Nimeenda wawekezaji wako pale. Mpaka nimeenda kushangaa sehemu zingine unakuta mpaka nikauliza, hii sekta hii mbona ni sekta nyeti sana, lakini wanaoendesha ni Watanzania wenyewe. Wako pale ni Watanzania wamechukua. Mpaka mmoja nikamhoji maswali, nikasema kwa akasema mchungaji, tena usifikiri tu ni hii sekta hii, hata ile hata ile na ile na ile wanaoendesha ni Watanzania. Sasa nini? Alafu aliponimaliza sana akasema tena mchungaji nikunongoneze. Akasema tena wengine usifikiri wanakujaga na hela, wanakuja na briefcase, wanakuja na mpango mkakati, nafanyaje nafanyaje. Wanachukua hela zetu kwenye mabenki haya alafu wanaendesha. Hey, wanachukua za kwetu wenyewe, ndio wanaendesha hizo hizo. Kitu wanachokuja nacho ni maarifa. Kwa sisi kilichokosekana ni hapa. Sio ardhi, shida iko. Hata kama mmenuna, shida iko. Hata kama mmekasirika, shida iko hapa. Haleluya! Haleluya! Kwa nafikiri kuna tatizo gani? Mimi mpaka leo, mpaka kesho, wakati mwingine mpaka nasemeshaga na wanangu. Sasa hivi Mungu alitugonga muhuri kwamba miradi mikubwa mikubwa weusi sisi wa Tanzania hatuiwezi. Miradi yote mikubwa mikubwa mpaka watu watoke nje. Sisi ni wa kushughulika na tumiradi tudogo tudogo, twa hela tudogo tudogo. Yale makubwa makubwa hapana. Sasa nikiangalia vichwa kwamba vya wazungu ni vikubwa sana, vya kwetu ni vidogo. Unakuta sisi wengine tuna vichwa vikubwa kuliko wao. Haleluya. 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 Ardhi inaturuhusu, hali ya hewa inaturuhusu, mazingira, mito, viwanda. Ngoja nikuchekeshe kidogo. Kule kwetu kuna jimbo moja aliyokuwa analiongoza mheshimiwa mmoja, sasa hivi amestaafu, alikuwa waziri mkuu, alikuwa anaitwa Mwandosya. Lile jimbo alilokuwa anaongoza akawawekea maji kwenye jimbo lake. Maji. Ameweka mabomba ambayo hayo mabomba, bomba ya kijiji huruhusiwi kufunga. Huruhusiwi kufunga. Inamwaga maji masaa 24. Ukifunga matanki yanapasuka. Yaani maji yanamwagika masaa 24.
Ukifunga lile bomba ni kesi, unasababisha matenki yapasuke. Kwa maji yatamwagika mpaka ukomo. Yeye alisema mpaka Yesu atakaporudi. Yanaendelea kumwagika tu, maana huko walikotegeshea maji ni mengi mno. Kwa zile bomba uruhusiwi kufunga, zinamwaga maji masaa 24. Wale watu hawana mita ya maji kwamba unasoma mita inazidi inazunguka inafanyeje. Maji yapo. Sasa niambie kama sio tatizo la hapa ni nini? Huko samaki zinakubali, bustani zinakubali, lakini watu maji yale yanapita mifereji wanarowekea sufuria za ugali. Tatizo ni mazingira, tatizo ni hapa. Haleluya. Nilishangaa mtu mmoja tena ni mwandishi wa habari si nini, ametoka mbali kabisa, akaenda akaweka visima vya samaki kule vingi tu, kaweka, anavuna samaki wa kutosha. Alafu na wale wale walioko pale wengine ambao wanaroweka sufuria wanaenda kununua samaki kwake, wananunua hey, waniuzie we, punguza we, hey, wamepandisha sana. Ningekuwa mimi ningewaongezea bei mara tatu. Pengine ndio kusipua vile vichwa. Haleluya. Fikiria huyu mama kuku wako kuamka tu, hajatafuta mtaji, hajatafuta chakula, madawa yako pale, sora ziko pale, kusituka tu niende nikachungulia vifaranga, nasema we, hiyo adhabu. Hey, hey, hey. Nianze tu kuacha usingizi. Toka za mboga, za mboga hujaacha. Kesho anaanza hey, hey, mwanaume huyu amewahi. Za mahindi we, unga umeisha. Hiyo anaona sahihi kugonga kengele kama ya shule ya msingi. Lakini kuwa na mradi ambao anauendesha, hata baba anarudi anakuta pembeni kuna samaki, anakuta huku baba wakati mwingine hata mawazo yamemzidi huko kichwani, anakuta mama huko amechanganya, amepunguza majukumu, amepunguza, asema ala, kumbe nina jembe, mashine, mtambo. Haleluya. Haleluya. Mazingira yanatushepu. Musa anasema nenda kaangalie. Nendeni mkaangalie wale watu ni wa namna gani. Wana mwamko wa maendeleo. Ni watu ambao ni wanapenda usingizi na starehe. Ni watu wa namna gani? Sikia, wanaenda wapelelezi wanasema Musa, oh, nchi njema mno. Haleluya. Pamoja na kwamba watu 10 walileta habari mbaya, lakini wachache wakabeba na kishada cha zabibu. Mpaka nauliza, nasema Mungu, kama sisi kwa imani tunasema ni Israeli wa leo, iko wapi ile neema iliyoko kwa Israeli? Fikiria kwamba kishada cha zabibu kimoja alishindwa mtu mmoja kunyanyua. Mpaka watu wawili wamebeba. Sisi kule kwetu sijui mzega mzega ni Kiswahili, sielewi, sijui ni Kinyaki, ni Kiswahili mzega mzega. Walibeba mzega mzega. Mmoja amebeba fimbo huku, mwingine huku, kishada kiko katikati. Fikiria kile kishada ni kikubwa kiasi gani. Hawezi kubeba mtu mmoja. Mwingine alienda kutembelea Israeli, anasema alishangaa boga moja linajaa kwenye pickup. Boga hili linajaa kwenye pickup. Alichoniambia akasema tena, mchungaji, hawatumii mbolea zenye sumu. Wanatumia hizi mbolea za wanyama hizi, sio za sumu sumu. Wao hawataki vitu vya sumu sumu. Boga moja linatosha kwenye pickup. Boga hili moja. Lakini kaangalia nchi yao ni mawe. Sehemu zingine wanasafirisha udongo kwa ndege ndio wapande, wanamwagilia kwa kutumia matone. Angalia nchi ya Tanzania. Hai. Unafika mahali unasema we Mungu, tuna shida gani? Kuna laana gani? Kuna kifungo gani kwenye fikra zetu na akili zetu? Kama watu wanasafirisha udongo kwa ndege, alafu wanaweza kulisha matunda sehemu kubwa, karibu nusu ya dunia au dunia, wanalisha matunda, wanasafirisha udongo kwa ndege, wanamwagilia kwa matone. Sisi tunazungukwa na mito, sijajua huku Mwanza, lakini Mbeya mimi nikiangalia tuna mito, tuna maziwa, tuna maji, yani hata kiangazi tuna mito haikauki mpaka kiangazi. Haikauki, haipungui maji. Unakuta wanachezea tu mamba humo. Tunalia Magufuli njaa mwe, tutafutiani chakula cha msaada, mito inamwaga maji. Haleluya. Haleluya. Mvua zinamwagika za kutosha. Lakini watu wale ni jangwa, ni shida. Wanatengeneza kilimo cha namna hiyo. Kuna wengine wako maeneo ya Songea kule, wamepanda kahawa. Mheshimiwa yule ulikwendaga kwake yule, mpaka wameenda wachungaji walienda kutembelea, waende wakajifunza kwa kuona. Mpaka mmoja alidirika, alikuwa anasoma Makumira pale, akasema kipewa wilaya moja katika nchi ya Tanzania, kipewa wilaya moja ana uwezo wa kulisha dunia. Mwisraeli anasema nikipewa tu wilaya moja nalisha dunia. Wilaya hii sio mkoa, wilaya moja.
Wakati saa nyingine sisi tuko hapa, mazingira tulikotoka huko kwa baba zetu na babu zetu kuna maheka na maheka. Mtu yuko Mwanza tu anaona shida Makete kule kwao kupanda mipai na miti, anasema itaungua moto. Mpaka mimi najiuliza, hivi Mungu tuna shida gani? Tafika pointi moja nitakwambia akili mgando, kupenda usingizi na akili mgando. Inawezekana kuna namna, kuna mgando fulani. Wazungu wanatoka nje ya nchi wanakuja kuwekeza Tanzania. Sisi kutoka hapa Mwanza nikaenda kuwekeza Mpanda ni mbali sana. Kutoka hapa Mwanza nikaenda kuwekeza Tanga ni mbali mno. Unaenda kukuta Tanga pale mti wa machungwa yamedondoka machungwa, hakuna hata kiwanda cha juisi, yanaoza. Chuga la machungwa unakuta limejaa namna hii. Mpaka nikajiuliza, walikusanya huko sokoni amekuja kumwaga, anasema yanadondoka yenyewe kwenye mti, hakuna wakula. Hata kwenda kutafuta ardhi pale Tanga kuwekeza. Nimeridhika na kaduka kangu ka vitenge, ninapata hela ya kusomesha ada na kula mwaya, hakuna wasiwasi. Nina nyumba yangu ya vyumba 4 na sebule imetoka. Ndipo maono yalipoishia. Angalia mwenzio usoni, mwambie maono yako wewe yameishia wapi? Hata kama amenuna sana, wewe mwambie maono yako wewe yanaishia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunapita tunatamba, tunasema mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Sisi ndio warithi wa mali za Bwana. Hey, unarithi kitu gani? Unamiliki kitu gani? Vitu gani? Vitu gani? Vitu gani? Mwingine anasema mchungaji anaongea tu kwa sababu hatufanyi Mwanza kuwa tupo matajiri. Sawa, najua wewe ni tajiri, lakini singetegemea uishie hapo ulipoishia. Ningetegemea wakitaja matajiri watano Tanzania na wewe umo. Maana wewe una nguvu double. Sikia kanisa, sikia kanisa, sikia kanisa. Hakuna kitu kinaniuma kwenye moyo wangu sana. Kinaniuma kwa ajili yangu mwenyewe, sio kwa ajili ya mtu mwingine tu. Lakini kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili yako. Fikiri kwamba kuna watu wengine, ndugu zangu, hawamjui hata Mungu. Hawamwabudu Yesu tunayemwabudu. Wanatumia akili peke yake. Hawana Mungu tuliye naye. Alafu wako vizuri mno. Sasa fikiria wewe una akili alafu na Mungu. Na nikisoma Biblia ninayosoma mimi nasema sisi tuna akili za kichwani, tuna akili za moyoni. Nitakusomea kesho, nitakuletea vifungu vya Biblia. Maana una akili ya kichwani na Mungu ameweka na akili nyingine moyoni. Kuna kitu cha ziada. Lakini angalia ulipo na angalia wale wanaotumia tu akili, hawana hata namna ya kumuomba Mungu. Hawajakabidhiwa kumiliki na Mungu. Ni wameumbwa tu na Mungu, wanatumia tu akili tu walioumbwa nayo. Ndio wanaweza kutuongoza kwenye uchumi mzuri. Sisi tunabaki na pambio kwamba Yesu anaweza yote, Yesu anaweza yote. Yesu anaweza yote, Yesu anaweza yote. Na unaweza ukawa umeibuka peke yako ndio mwenye uchumi mzuri kwenye ukoo. Na ukiwa peke yako tajiri kwenye ukoo pia umeumia. Wote watakuja kwako. Usogei huendi. Utapata msongo wa mawazo. Na watu wakijua unazo, anakuja hata mtoto wa binamu na wa binamu na wa binamu yake. Unamuuliza wewe ndio wana, nasema mimi ndio mtoto wa mjukuu wa yule binamu aliyemzaa binamu yule wa binamu yako. Haleluya. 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 Hey, mbona mmenuna? Haleluya. Nisalimie namna hii kama unanielewa kitu naongea. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jambo la tatu, kupenda usingizi na mawazo mgando yanachangia kwa kiasi kikubwa sana mtu kuwa maskini. Kuona umaskini ni kitu cha kawaida. Kuona hayo ni maisha watu wanapangiwa. Kwa hiyo sio lazima ushughulike. Akili mgando ni mtu anayeona kuwa kila kitu ni kigumu, hawezi yeye, hakujaliwa, hawezi kubuni, hawezi kufikiri. Anaona kuwa tajiri ni majaliwa ya Mungu. Ameni. Ameni. Nisalimie namna hii kama tuko pamoja, nisalimie namna hii. Ila mmenuna sana. Nisalimie namna hii, sijui mnatafakari. Nisalimie, mshike mkono jirani yako, mwambie unatafakari sana. Muulize, mwambie unatafakari sana. Mwambie Mungu akusaidie uyaishi hayo. Ameni, ameni, ameni kanisa. Ameni, ameni, ameni kanisa. Twende haraka kidogo, muda wetu leo tumeanza kwa kuchelewa. Tuangalie katika kitabu cha Mithali mlango wa 6 mstari wa 6 mpaka 15. Mithali mlango wa 6 mstari wa 6 mpaka 15. Naomba tusome kwa haraka kidogo. Mithali 6 mstari wa 6 mpaka 15. Kupenda usingizi na mawazo mgando. Ndio. Mithali 6:6 mpaka 15. Hakuna mtu amepata?
Mithali 6:6-15.
Ndio.
Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake upate hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu, huenda njiani mwenye kinywa cha upotovu, hukonyeza kwa macho,
Hebu sema ukonyeza kwa macho.
hunena kwa miguu,
Kuashiria.
huwaashiria watu kwa vidole vyake. Mna upotovu moyoni mwake, hutunga uovu daima, hupanda mbegu za magomvi. Basi msiba utampata kwa ghafla, ghafla atavunjika bila njia ya kupona. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ila mnaitikia ameni kinyonge. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Jamani, kuna watu wanapenda usingizi. Uliza jirani yako, unapenda usingizi wewe? Unapenda usingizi? Kuna watu wanapenda usingizi. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wanapenda usingizi. Na sio mimi, ni Biblia inasema kupenda usingizi na mawazo mgando. Amen. Alafu mimi mahali ambapo ndugu yenu nilichukia sana, anasema ewe mvivu mwende zitafakari njia zake. Chungu chungu tunawafahamu. Tunawafahamu, si ndio? Jamaa fulani weusi weusi, si ndio? Unaweza kukanyaga tu anapasuka. Alafu Mungu anasema hao wanifundishe, wakufundishe wewe. Anasema mvivu mwendee chungu. Mpaka nilikasirika sana Mungu. Hii sasa mbona kama nadhalilika sasa? Yaani hawa wadudu hawa ndio nipate akili kwao. Alafu anasema hawana akida wala msimamizi. Hujiwekea akiba wakati wa chakula. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja kanisa? Jamani, mwe mnaitikia kidogo, mmeganda sana. Tuko pamoja. Hey. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Hebu fikiria sana kwamba anasema huyu akufundishe upate akili kwake. Hebu sema huweka akiba. Hebu sema tena huweka akiba. Ndugu zangu, ukitaka kugundua maisha yetu watu saa ingine akiba hatuzijui, subiri wakati wa shida ya chakula. Wakati wa shida ya nini? Gharama za chakula zinapokuwa zimebadilika, pengine sokoni, aidha mazao, mchele tulikuwa tunanunua hivi, mahindi tulikuwa tunanunua hivi, hivi nani. Unajua utakapokuja kugundua mtu hana akiba. Ni kipindi hiki ndio utagundua mtu hana nini? Hana akiba. Kuna watu ambao wanafahamu bei ya mazao, utafikiri mkuu wa masoko. Utafikiri mkuu wa masoko. Yaani anafahamu Januari mpaka Desemba bei ya mazao, muulize yeye. Ukimuuliza maharage sasa, hey, saizi yamepanda hiyo, yamepanda. Yaani kupima tu maharage kidogo, akapima unga kidogo, akapima hivi, akapima. Ndio maisha yake hivi. Hajui kuwa na akiba. Hajui kuwa na akiba. Hajui kuwa na nini? Na akiba. Hamna. Haleluya. Nilikuwa naongea na watu vijijini kule, watu wa Iringa na kule Mbeya, karibu tunaelekeana tabia zetu. Wazee wetu wa zamani walikuwa na tabia ya kuwa na vyungu vikubwa, au walikuwa wanatengeneza vihenge fulani, si ndio? Vihenge vya mianzi na nini, wanasiriba na samadi. Nyie mnaotoka Iringa mnaelewa, na watoka Mbeya wanaelewa. Kwa vile vihenge vilikuwa wanatengenezwa. Wale wamama walikuwa na tabia ya kuweka mle akiba. Anatunza. Wengine walikuwa wanakausha hata mihogo, wanaiweka huko. Sehemu zingine anakausha mpaka ndizi, wanaziweka hizo. Kipindi ambacho chakula ni haba, basi wanaenda kwenye vienge, wanachota, wanafanya nini? Wanatumia. Wanaweka maharage yao, wanaweka mbaazi zao, wanaweka nini? Wanatunza. Lakini kaangalia miaka hii tumeendelea, tumestarabika, tuna mambo ya store, mambo ya vihenge vile na viungu yameisha. Lakini ni wangapi hata store zao zinatunza vitu kwa ajili ya kutumia kama sio store za biashara? Haleluya. Haleluya. Ukienda maeneo wanayolima na wenyewe hata swala la akiba sio sana. Kuna maeneo kule kwetu unakuta watu atakivuna mpunga, anavuna wa kununua wako hapo. Anauzia shambani huko huko. Anavuna mahindi anauzia shambani Huko huko anabakiza saa nyingine tugunia tuwili tutatu. Baada ya muda mfupi njaa imeingia. Ndugu zangu sikia, Biblia inasema swala la akiba ni la kiroho. Ameni. Ameni. Mimi nilikuwa sijui, lakini siku moja nikajifunza kwamba hivi asili hata ya magara haya tunayosema magara ya taifa, magara ya taifa, kumbe asili yao ni Misri. Na Misri asili yake ni Yusufu. Ndiye aliyetoa maono hayo kwamba weka akiba Farao, weka akiba. Sasa ukiona mataifa duniani yanatengeneza akiba, asili ya hayo magara ya taifa asili yake ni Misri. Na Misri asili yake ni Yusufu. Na Yusufu asili yake ni madhabahuni. Haleluya! Manake ni Mungu anayesema watoto wangu, sio kila mara nitaachilia, wakati mwingine muwe mnatunza nini? Akiba. Lakini wangapi tuna akiba? Siku moja nilikuwa naongea mahali fulani kwenye semina, nikasema wengine hata kwenye simu tumeshindwa hata kutunza hata dharura kwenye simu. Ndaulimia. Hata kwenye simu dharura tu kwenye simu. Nakuta kwenye M-Pesa kuko na sifuri. Hiyo siri ya kila mmoja wetu hapa. Kwenye M-Pesa kuna nini? Kuna sifuri. Umefika mahali hata kuna jambo la haraka unataka, hey, sasa unahangaika. Akiba. Ndugu yangu mmoja wakati nafundisha somo ya machozi, akasema mchungaji, nilizunguka jino limemkongota usiku. Sasa wengine meno yakiwauma yanavimba. Amevimba, jino limevimba. Hana hata akiba ya shilingi 10,000, haipo. Kwa alichofanya ni kujifunika kaushungi, alafu anapita nenda kwa majirani, atolee jino. Amsaidie 10,000 akatolee nini? Akatolee jino. Ukisikia Biblia inasema mtakopesha hamtakopa, hazungumzi mikopo ya biashara, mikopo ya hela za kutumia ndio Mungu anakataa. Biashara tofauti. Haleluya! Haleluya! Akiba anasema jifunze, hana akida wala msimamizi. Lakini ndugu zangu, mimi nimejifunza kitu cha ajabu. Sijajua hapa Mwanza wenzangu mtanisaidia. Mimi nimeona watu wenye uwezo mkubwa, wale ambao biashara zao ngalu zimesogea, uchumi wao umesogea. Mimi nashangaa ndio hawalali sana. Sisi wengine tafadhali nipigie niongezee salio. Tunakunguta usingizi. Unakuta mtu anaamka saa 5 anasugua mswaki, anasema we, kwani mimi mwalimu wa shule ya msingi ya sekondari? We, nilale we, nijipe raha mwenyewe. Hata mwimbaji Neema Mushi amesema raha jipe mwenyewe. Analala mpaka saa 4 ndio anapiga mswaki. Akiamka sakatu, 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 sakatu. Hana wasiwasi, mwenyewe amejiachia. Sasa kaangalia watu wenye uchumi mzuri, unaweza kukuta mwingine saa 9 anaamka. Kuna eneo moja mimi pale mjini Mbeya napitaka kwenda redioni kwenda kutoa vipindi. Unakuta saa 12 napita kwenye kituo kikubwa cha mabasi saa 12 asubuhi. Watu wameshajumua mizigo wanarudi kwao saa 12. Lakini bidi nikomae, mmoja anamfahamu vizuri mwenye duka la jumla. Nikamuuliza, wewe mnatoka saa ngapi kufungua maduka? Sasa hey, mchungaji, hey, hapa mjini mchungaji. Inabidi uchangamke hapa mjini. Kwa tunawahi, unalala mapema, saa 9 umeamka. Kutoka unakotoka wewe anasema, hey, kule ninakotoka mimi saa 9:30, saa 10 ninatoka. Kwa inabidi saa 10:30 kasoro, saa 11 kasoro niwe duka nimeshafungua. Maana 11 wateja wako dukani wanajumua. Ili saa 2 na wao wamefungua maduka kwao. Wachukue vitu vya jumla. Sasa kaangalie mimi hapa fundi cherehani, kaangalie na mimi nimepika maandazi na vitumbua. Mwingine anatoka na maandazi kwenda kuuza saa 2:30. Watu walishakunywa chai wameondoka, yeye ndio anapita anasema mwe mwe pepo limejiinua. Kila mara narudi na maandazi, pepo hili limejiinua. Hakuna pepo, ni kupenda usingizi. Haleluya. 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 Nisalimie namna hii kama tuko pamoja. Salimie namna hii, salimie namna hii. Hebu tuende kidogo mistari hii. Ngoja niangalie sasa. Sije nikawa nimewalaza watu hapa. Na hiyo simu imekimbia. Hai, basi itapatikana baadaye. Tuangalie mstari mmoja, tuangalie katika kitabu kile cha Mithali. Tuangalie Mithali 20:13. Mithali 20:13. Mmoja nisomee tena Mithali 26 mstari wa 13 mpaka 16. Tusome hiyo mistari miwili tu, alafu tutakuwa tunamaliza. Mithali mlango ule wa 20 mstari wa 13. Kuna mtu amepata? Mithali mlango wa 20 mstari wa 13.
Mithali mlango wa 20 mstari wa 13 inasema, usipende usingizi usije ukawa maskini. Fumbua macho yako nawe utashiba chakula.
Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, hata kama unajua anazo, wewe mshike mkono. Mshike mkono tu. Mwambie usipende usingizi usije ukawa maskini. Mwambie tena usipende usingizi usije ukawa maskini. Biblia inasema fungua macho na utashiba nini? Chakula. Haleluya. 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 Kuna watu wengine wanasema unajua mtu akishika, wengine sasa hivi hata wanawake wanawakataa sasa. Mwanamke akiwa na hela na kiburi.